Mungu amenipa agizo lake nifanye mkutano wa semina pale Relini Arusha, na lengo kubwa, Mungu anataka kufungua fahamu za watu, na wengine watapewa fahamu na Mungu. Na kwa sababu hiyo kuna mambo ya msingi sana Mungu anayeangalia kwenye mkutano huo ni zaidi ya kanisa. Kanisa ni kielelezo, lakini Mungu anataka kwa ajili pia ya taifa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe kupitia watumishi mbalimbali wa ndani ya nchi na nje ya nchi, Mungu aliwatuma wakatabiri juu ya Mungu kuitembelea Tanzania, Mungu kwenda kuibariki Tanzania. Mambo hayo tumeyasikia wengine miaka 10 iliyopita, miaka 5 iliyopita. Sasa Mungu ameijilia Tanzania. Sasa jambo mojawapo, anapoijilia Tanzania anataka kuibariki taifa la Tanzania. Anakuja kujikuta asilimia kubwa watu wako tayari, lakini wamefungwa fahamu zao. Ndio maana asilimia kubwa siku za nyuma kila mtu alikuwa anasema nchi yetu maskini, sisi ni maskini. Ikawa ni wimbo. Maneno hayo ni maneno yaliyotengenezwa kuzimu kama sehemu inayoonyesha Watanzania, kanisa, watumishi wamekamatwa fahamu zao. Na yule aliyekukamata fahamu ndiye mwenye nguvu ya kukuendesha, iwe maisha yako, iwe njia zako za uchumi. Sasa, na kwa sababu lengo kubwa watu hawajajua, Mungu alipomuumba mtu, kitu kikubwa anaachilia ufahamu wake Mungu ndani ya moyo wa mtu ama roho ya mtu, na lengo lake ufahamu wa Mungu ni wa kufanikisha. Sasa kinachotokea, shetani kwa sababu anajua watu wana vitu vya thamani, akaondoa ule ufahamu. Ndio maana nchi inaweza ikawa ina rasilimali, kanisa inaweza likawa na rasilimali, lakini hawajui namna kutumia. Sana sana yule aliyewavuruga ufahamu ndio atakayeutumia. Anautumiaje? Sifa ya shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Maana yake nini? Ubinafsi ukatawala kuliko. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu akaniambia tandaa mkutano wa semina Relini, na Mungu amekusudia fahamu za watu zilizovurugwa, fahamu za watu zilizoharibiwa, Mungu anaenda kuzirejesha tena. Na anaporejesha zile fahamu, Mungu anaangalia kwa ajili ya nchi. Kwa hiyo utaona mkutano ule utakuwa ni zaidi ya kanisa, maana watakuja Waanglikana, Wasabato, Mungu anataka hata wa Roma Katoliki, watu wote wa Kristo, wa Pentekoste, watafute mpaka Waislamu na wale wasio na dini na watumishi wa aina mbalimbali wa dini zozote. Mungu anataka waje kwenye ule mkutano. Mungu atakachofanya, atashuka. Atakaposhuka Mungu atafungua watu fahamu. Wale watakaofunguliwa wanakuwa kama mfano, sample kwa ajili ya taifa zima kufunguliwa fahamu. Sasa watakapofunguliwa fahamu, utaona nchi hii kuna kitu kinatokea. Kitu gani kinatokea? Ni sawasawa na kitabu cha Kutoka 35 ule mstari wa 30 na kushuka. Mungu anaachilia uvumbuzi ndani ya fahamu za watu, uelewa ndani ya watu. Watu wanakuwa na ujuzi wa namna tofauti, vijana na kila idara na kila mahali. Watu wanafanya kazi sasa si kwa kugesi, wanafanya kazi wakiwa na uhakika, kwa sababu fahamu za Mungu zimerudi kwa wanadamu Tanzania, na lengo lake kubwa ni ili taifa hili liweze kwenda juu kwa uchumi, kwa baraka, kwa usomi na kwa utawala. Haleluya. Kwa tafadhali, hili ni tangazo. Kila mtu atakayenisikiliza mahali popote, iwe kwa njia ya television, iwe kwa njia ya CD, iwe kwa njia ya redio, tafadhali ule mkutano Mungu ameniamuru. Na kitu kingine ambacho kitakuwepo, ndipo utakuja kumjua Sumbe ni nani. Sumbe aliagizwa juu ya utawala hata uliopo miaka 2 kabla utawala ama kabla uchaguzi. Nitakueleza vitu ambavyo utakuwepo na ushahidi jinsi ambavyo taifa hili Mungu analiangalia. Nitakwambia kila kidokezo na wewe utajua hakika Mungu ameitembelea Tanzania. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa hilo. Asante.